Imefikia kwanza, ulishakuwa densa wa Baraka?
Ah, sijawahi kuwa kwa sababu actually mi Baraka amenikuta kwenye game tayari mimi nishaacha kucheza.
Hiyo imekuwaje wewe ulikuwa densa wangu na nini?
Nafikiri tu ndio huko kuchanganikiwa. Ndio huko kuchanganikiwa nafikiri.
Lakini kwa nini wewe na Baraka?
Baraka, mimi na Baraka huyu ni washikaji. Huwezi kuamini ni washikaji sana.
Kweli?
Sana kabisa.
Sasa imekuwaje?
We talk. Lakini ikija katika vitu serious tunaambiana ukweli. As you said, mimi ni mtu ambaye nanyoosha maelezo. Ukizingua nakwambia babu umezingua. Na mimi ni mtu ambaye nina love ya ukweli kwa washikaji zangu kwamba bwana fanya hivi, pita huko, sijui umenielewa. Kwa hiyo talking about Baraka, mimi kwanza Baraka hajawahi kunishuhudia nikiwa na perform jukwani as a dancer. Hajawahi. Ana hiyo picha nilikuwa naonekana vipi, hajawahi. Kwa sababu nahisi wakati huo naona yuko sijui wapi. Yuko Nyegezi stand, sijui yuko wapi huko. Yaani wakati huo mimi nafanya hivyo vitu, sijui kama yeye anafikiria atakuwa Baraka. Kwa hiyo mimi amekuja kuniona nimeshaacha, nimekuwa tu ni choreographer ambaye naelekeza tu watu, ndio ameniona wakati huo.
Wewe ni Baraka ni mshikaji wake. Ukikaa na Baraka shida nini? Yaani mpaka inakuwa hivi labda Baraka mbona unaniattack sana mtandao huu uje kuzungumza au tatizo la Baraka liko wapi?
Okay, nafikiri ndio yale ambayo nimesema awali kwamba labda kwa sababu mimi ndio nilicomment, by the way, mimi ndio nilicomment baada ya kuona watu wana discuss sana kuhusu muziki umeshuka. Mimi binafsi sikuona kama muziki umeshuka. Mimi niliona muziki umekua. Umenielewa? Kwa hiyo nikaleta mawazo yangu, kama wewe unaamini kwenye kazi yako, toa kazi, watu waone kazi. Sio, umenielewa?
Tag na Baraka.
Nilimtag kwa sababu ni one of the person ambaye niliona comment yake. Stan nilimtag kwa sababu ni discussion ambayo waga mara nyingi sana tunai discuss. Umenielewa? Kwa sababu Stan yuko negative tu Baraka. Sasa hivi tumefikia hatua kubwa sana, wasanii wanafanya collab kubwa sana comparing to past years. Umenielewa? Wasanii wanafanya collab kubwa, unaona wasanii kutoka sehemu mbalimbali wanatutambua. Umenielewa? Kuna ile link ya watu kufanya kazi na unaona sasa hivi wasanii pia wa nje wanakuja kufanya video Tanzania. Zamani ilikuwa watu wanawafuata huko. Kwa hiyo maana yake industry imekuwa, si umenielewa? Watu wanazungumzia identity. Identity like okay, tunapoteza identity ile yetu ya Bongo Flava. Si umenielewa?